Simba na Yanga zote zitaanzia hatua ya awali michuano ya CAF, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na CAF inadai kwamba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya soka la Afrika, shirikisho la soka barani Afrika CAF limepanga kufanya draw ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika yani CAFCL na kombe la shirikisho barani Afrika yani CAF CC kwa msimu wa mwaka 2025 2026 jijini Dar es Salaam, Tanzania. Draw hiyo ya hatua ya awali ya michuano hiyo itafanyika Jumamosi Agosti 9 kwenye studio za Azam Media ambaye ni mshirika wa CAF kwa ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda ambao unaendelea kuonyesha ukuaji mkubwa wa watazamaji wa CAF, CAFCL na CAF CC. Tanzania itawakilishwa na mabingwa wa ligi kuu ambao ni Yanga na mshindi wa nafasi ya pili ambaye ni Simba Sport Club kwenye michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika, huku Azam FC na Singida Black Stars wakitarajiwa kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Michezo ya awali imepangwa kuanza tarehe 19 Septemba 2025 ikifuatiwa na hatua ya kwanza itakayoanza kuanzia tarehe 17 Oktoba 2025. Hatua ya makundi CAF na shirikisho itaanza tarehe 21 Novemba 2025 huku hatua ya mtoano ikipangwa kuanza tarehe 13 Machi 2026. Simba na Yanga zote zitaanza hatua ya awali sambamba na wababe wengine kama Esperance de Tunis, RS Berkane na Petro de Luanda. Al Ahly na Mamelodi Sundowns ndiyo timu pekee zitakazoanzia katika raundi ya pili. Hivi ndivyo taarifa ambavyo imeweza kutolewa na CAF kulingana na sheria ambazo wameweza kuziweka, na ndivyo ambavyo timu mbili tu ambazo zitaanzia raundi ya pili ambayo ni Al Ahly na Mamelodi kutokana na sababu walizonazo wao wenyewe, lakini timu nyingine zote zitaanzia hatua ya awali kabisa zikiwemo Simba Sport Club ambayo haijashiriki kwa muda mrefu.